Mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Msukumo wa vijana wa Gen Z nchini unaendelea kuleta mabadiliko ya kisiasa katika eneo la Magharibi. Baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa serikali na ule wa upinzani wameonekana kuzungumza lugha moja baada ya Rais William Ruto kuteua baraza jipya la mawaziri linalojumuisha vijana wa upinzani. Msukumo huo pia umesababisha kuwepo na sintofahamu katika mrengo wa Azimio, huku baadhi ya viongozi wakigura mrengo huo. Mwandishi wetu Felix Wanjala na kina cha taarifa hiyo.
Joto la vijana wa Gen Z limeonekana kuleta msisimuko wa kisiasa nchini, huku likianza kuwaleta pamoja baadhi ya viongozi kutoka eneo la Magharibi ambao wamekutana hii leo kwenye kaunti ya Kakamega kujadili masuala mbalimbali. Aliyekuwa waziri wa michezo katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Rashid Echesa, sasa anawataka vigogo wa kisiasa wa eneo hilo wakiongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na mwenzake ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuelezea wananchi jinsi asilimia 30 ya mgao walioahidiwa ndani ya muungano wa Kenya Kwanza inavyofaidi eneo hilo kimaendeleo.
Tulikuja hapa wakati ndugu zetu walituambia kwamba sasa tuko na 30%. Tukaanza kuongelesha ndugu zetu hapa nyumbani. Tunataka tuulize ndugu yetu Musalia, ndugu yetu Wetangula, ile 30% ambayo mlituambia.
Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amewataka wananchi kutoka eneo la Magharibi kushirikiana, huku akiwarai wote kujisajili kama wapiga kura ili kuteua viongozi wenye nia njema kwa taifa hili. Pia aliwataka wananchi hao kuwa mstari wa mbele kupigania haki zao.
Watu wetu tunaamua leo kwamba njama ya kugawa sisi tunasema ta. Sisi ni milango 18, lakini tuko na kimila yetu kama Waluhya. Sisi wote tunaongea Kiluhya. Jamii ya Wakalenjin wako milango 8, hawabaguani. Ikifika wakati ya kura, sisi tutakuwa tu Waluhya.
Kadhalika, katibu wa chama tawala cha UDA Cleophas Malala amewataka viongozi wote walio ndani ya serikali kutoka eneo hilo kuwajibika katika utendakazi wao. Anasema wataandaa mkutano mwingine wiki hii katika kaunti ya Bungoma.
Viongozi wote ambao tuko kwa serikali kwamba tuwe na accountability kwa watu wetu. Na hii accountability tunaenda kufanya aje? Tumekubaliana kwamba tarehe 31 tunaenda kuwa na mkutano Bungoma County.
Hayo yakijiri, mgawanyiko unazidi kushuhudiwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Hii ni baada ya chama cha PNU kutangaza kuanza azma ya kujiondoa ndani ya muungano huo baada ya wanachama kadhaa wa ODM kupendekezwa na Rais William Ruto kuhudumu kama mawaziri katika serikali.
Tutakuwa na kikao cha NEC ya chama cha PNU ambapo tutaamua msimamo wetu kama chama kuhusu uhusiano wetu na muungano wa Azimio.
Na akiwa katika kaunti ya Mombasa, Rais William Ruto ametetea hatua yake ya kushirikisha viongozi wa upinzani ndani ya serikali, ambapo anasema ni kufanikisha umoja wa taifa.
Nawaomba tuungane, nawaomba tushirikiane.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.